Miula 4 au 3 tunapita. Lakini leo imempendeza Mungu tupumzike. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi wanaenda wanaimba kule aelae aelae. Nilianguka wapi? Nilianguka kwenye mtihani wa nini? Na wala jina langu alikupigiwa kura. Jina langu mimi halikupigiwa kura. Lakini ilimpendeza Mungu kuwe mabadiliko. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu ameona tumetumika mengi, tumetumikia jimbo mengi. Tulianza na sekta 5 na tukawa na seksio 13. 2 zilifungwa kwenye kambi ya Mtendeli, lakini leo tumebakiza seksio 11 kwenye huu muhula ambao, hii miula ambao tumetumika. Leo tunawaamini 7,817 ndio tumeachia uongozi sasa, kanisa la watu 7,817 na section 11 zikiwa na vijiji 68. Tuna mapastori wazee mareverendi 21, madiakre 10, wajaribiwa 10 na wahubiri mahali zaidi ya 70, pamoja na viongozi wa maidara na watumishi mbalimbali. Hao ndio tumewaachia kwenye uongozi ambao umekubaliwa kuongoza jimbo. Bwana Yesu asifiwe sana. Inawezekana ni mara yangu ya mwisho kusimama hapa kama mkuu wa jimbo.
Ndio.
Mambo mengine tunasubiri wakubwa wafanye taratibu za kuja kufanya mambo ya kukabidhiana kazi. Watu wa baraza ndio tunawasubiri waje wafanye hivi, lakini leo tumefanya makabidhiano ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaomba mchungaji inuka, simama uje. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa miaka hii yote alitumika kama msaidizi wangu kwenye section, mchungaji wa section. Lakini leo tunavua kofia, tunamvika. Bwana Yesu asifiwe. Ninavua kofia ya jimbo, ninamvika leo. Na mimi ninakuwa chini yake, ninakuwa mchungaji wa section. Lakini ninachokiongea ni hiki: naomba kanisa mumpe ushirikiano kama vile mlivyotumika na mimi.
Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa mliniheshimu 50%, yeye mumpe 80.
Glory to God.
Mchungaji, nimekuachia kanisa. Ni kanisa la Yesu, kanisa la kwenda mbingu.
Amen.
Kanisa linaongozwa na katiba ya Biblia. Ongoza kanisa la Yesu na Biblia kwa kipindi kile ambacho Mungu atakubali utumikie kanisa. Na mimi nimetamka mbele ya kanisa, nitatumika na wewe mahali popote utakaponituma.
Glory to God, glory to God. Glory, glory, glory.
Kama ni kanisa la mahali nitakubali. Kama ni kiongozi wa kwaya nitakubali. Kwa hiyo nakupa uaminifu wangu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sijawa la kuongeza zaidi, tunangoja makabidhi wa baraza. Ni hapo nitasema neno langu pia la kuingia katika kazi ya uongozi. Mungu awabariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ninaongea neno la pili.